Yaani ni mchezaji ambaye kusema ukweli wa Mungu atakuwa ni hazina kubwa sana ya Simba Sports Club. Kubwa mno, yani kubwa vibaya mno, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika. Lakini kwa kipekee kabisa hii leo ninayo furaha ya dhati kabisa kumuona Shomari Salum Kapombe akicheza namba yake ya kwanza kabisa ambayo ilimtambulisha Simba Sports Club, akicheza namba 6 pale. Shomari Kapombe amefanya kufuru vibaya mno. Yaani kuna wakati mpaka nilikuwa natamani kulia, machozi yananilenga lenga, kwa sababu nilikuwa nakumbuka mbali mno wakati Shomari Kapombe anakuja Simba Sports Club, tuamtoa zake Polisi Tanzania, anacheza anacheza pale namba 6.
Wapi semaji?
Alikutana na mtu mmoja anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, na ndio ambaye alikuwa anamguide, anamuelekeza anapaswa kufanya nini kuwa kiungo bora. Sasa nikawa naikumbuka ile taswira ya Mafisango. Hapo nazungumzia 2010 hiyo zamani vibaya mno. YouTube channel hazijaanzishwa. Yaani zamani vibaya vibaya mno.
Zilikuwa za kubumba bumba.
TV zilikuwa 4 tu nchi hii. Anacheza namba 6 Shomari Salum Kapombe. Sasa ikawa inanijia ile picha ya zamani, natamani kulia kwa sababu amenikumbusha mbali na nimemuona Shomari Kapombe anachukua mali, anakaba, anaokota, anaondoka, na kuna muda ana switch na Kanuti anakwenda juu, anakwenda chini na yani kusema kweli Shomari Salum Kapombe ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Amecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa Shomari Salum Kapombe anaweza kazima namba 2, anaweza akazima namba 3, anaweza akazima namba 4, akazima namba 5, akazima namba 6, akazima namba 8. Wewe nani umewahi kumuona mchezaji wa sampuli kama hiyo katika ardhi hii ya Tanzania? Ni Shomari Salum Kapombe. Na leo amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kiungo pale. Ndio maana wana Simba tunaondoka hapa uwanjani tuna furaha kweli kweli, yani tunaimba iyena iyena tu, kwa sababu mambo yote ambayo tulipaswa kuyaona tumeyaona.
Pa Omar Jobe tumeona amevaa jezi namba 2, wakati timu aliyotoka alikuwa anavaa jezi namba 9, na kumbukumbu zinaonyesha kwamba takriban miaka 5 iliyopita Simba Sports Club jezi namba 9 haivaliwi. Mara mwisho ilikuwa inavaliwa na Laudit Mavugo. Je, hii namba 2 Pa Omar Jobe ameichagua ama mmempa tu?
Maswali yako mawili hapo. Kwa hiyo tengeneza swali moja hapo.
Kuhusiana na jezi namba 2.
Sawa, namba 2 mmempa ama amechagua yeye mwenyewe?
Namba 2. Namba 2. Sasa hapa acha tumuulize Mtambo.
Alikuwa anavaa Garden Michael hiyo.
Kweli kwa wazi.
Na kwa nini namba 9 haivaliwi?
Aha. Tumuulize Mtambo kwa nini kapewa namba 2, si ndio bwana? Anaitwa nani? Hamisi Mtambo. Sababu swali sio langu kiuhalisia.
Lakini taarifa si unazo semaji?
Hamisi Mtambo. Namba yake sioni. Kwa automatic swali lenu limekufa.
Tulia kidogo taratibu au tukusaidie kupatia.
Sioni Hamisi Mtambo katika hali ya kushangaza kabisa. Andike Mtambo Simba Sports.
Andika Mtambo bwana. Mtambo amekula nyoa.
Ipo.
Amepatikana.
Amepatikana.
Mwambie kwanza yuko live usije akaua.
Tuombe Mungu ashike. Umwambie asije akamaliza hata shughuli.
Mtambo apokee simu.
Ameita mara moja tusemaje.
Itakuwaje ndani ya safari ya Tabora? Hilo swali lenu litunze.
Tulitunze.
Tutaendelea kuulizana. Kwa sasa tumtambue kama anavaa jezi namba 2 mgongoni.
Swali lingine ameuliza hapa, kwa nini namba 9 haitumiwi?
Haivaliwi.
Ndio Mtambo alikuwa anajibu.
Yote mawili angejibu.
Yote mawili ya kwake.
Yes, ndio kit manager. Manager wa masuala ya vifaa.
We binafsi ni lini umemwona mshambuliaji ama mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anavaa jezi namba 9 na akafanya vizuri? Mara ya mwisho ni lini?
Na akafanya vizuri.
Akawa kweli kama huyu hapa Fred Funga Funga ama Jobe Mashuti.
Laudit Mavugo. Alivaa namba 9.
Lakini baadaye alibadilisha semaji.
Akabadilisha eh?
Akavaa jezi namba 11.
Sawa.
Kwa hiyo naye haikumfaa.
Unajua jezi ni kama nguo tu. Ukiona hii inakubana bana unabadilisha.
Unasema namba 9 semaji anavaa mtu ambaye boli lipo. Ukiona mshambuliaji anaikimbia namba 9 kwamba boli mguuni alipo. Yenu tuchukue ipi?
Nitalijibu hili swali kwa picha pana zaidi. Kila klabu inakuwa na falsafa zake na inakuwa na tamaduni zake na taratibu zake, kila klabu. Na unaweza kwenda klabu nyingine unakuta jezi namba 4 haivaliwi.
Sana sana kwa mfano kama ukienda Ujerumani, jezi namba 4 ni nadra sana kumuona mtu kavaa. Ni kutokana na tamaduni zao. Kwa hiyo jezi namba 9 ndani ya Simba Sports Club inaangukia kwenye huo utaratibu wa Simba Sports Club. Mpaka hapo baadaye mtamwona mtu mwingine anayevaa jezi namba 9. Lakini mchezaji anapokuja mara nyingi wanakuja na machaguo yao kwamba bana, mimi nakuja na nataka namba fulani. Inawezekana alikotoka alikuwa anavaa namba 9, lakini amekuja Simba Sports Club akavutiwa na jezi namba 2. Kwa hiyo kwa sasa tumtambue kwamba anavaa jezi namba 2, lakini tungempata mtambo kwenye phone angetuambia amechagua mwenyewe jezi namba 2 ama la. Nitakupa mfano mmoja wa Muzamiru Yasin. Wakati anatoka Mtibwa anakuja Simba, alikuwa na jezi yake anayotaka. Kafika hapa akakuta jezi anavaa Boko, kitu kama sikosei. Mchezo ulikuwa mgumu. Tembo Sports Club kutoka Tabora, ukitazama kwenye kwa fikra ya kawaida ya kioya oya, ungeweza kusema mechi ni nyepesi kwa Simba kwa sababu anacheza na katimu kadogo kama daraja ya chini, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira ya kiufundi, mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kwa sababu Tembo walikuwa vizuri kweli kweli, hasa kwenye maeneo ya ulinzi. Kwenye football ukiona timu ambayo hata ukiishambulia ina uwezo wa kupokonya mpira na kuanza kwenye eneo lao, yaani hawana papara, hawana taharuki, hawapagawi, basi lazima ujue ya kwamba hiyo timu ina mwalimu mzuri na hiyo timu imefundishwa vizuri. Kwa hiyo Tembo Sports Club imepata mafunzo mazuri ya kimpira na ndio maana ukaona wameweza kuwa bora katika mchezo huu wa leo. Lakini yote kwa yote, mfalme wa nyika ni Simba Sports Club. Akajichanganya, tukamgonga goli 4 safi kabisa. Wana Simba tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tumepata ushindi mnono, ushindi mzuri. Sababu ya pili, tumewatambulisha wachezaji wetu kupitia mechi rasmi ya mpira wa miguu. Mchezaji wa mpira wa miguu anatambulishwa kwenye mechi, anatambulishwa kwa kucheza mechi, yaani unampa mechi acheze mchezaji wa mpira wa miguu, sio unatambulisha mchezaji gizani kama unavusha mke wa mtu.
Na sio
Kwa hiyo Simba Sports Club tumewatambulisha nyota wetu kwa kuwapa mchezo wacheze, ili tuanze kuwaangalia hawa watu wako wa aina gani. Sasa hivi mwana Simba akikaa kuanza kumdescribe Pa Omar Jobe magoli mengi, atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo kwa dakika 45. Mwana Simba atasema Pa Omar Jobe anatakiwa aongeze hiki, aongeze na hiki, apunguze na hiki ili awe bora zaidi kwa faida ya Simba. Mwana Simba akikaa kuanza kumzungumzia Fredi Michael Funga Funga, atakuwa anamzungumzia kwa uzoefu aliyomuona nao hii leo kwamba Fredi Michael Funga Funga anatakiwa aboreshe hapa, aboreshe na hapa, apunguze hiki, aongeze hiki ili awe bora kweli kweli. Sasa unaweza kupata hayo maoni kwa kama umempa mchezaji muda wa kucheza, umemtambulisha mchezaji kwenye mwanga, watu wamemuona na amecheza, watu wamefurahi. Na hii leo pasina shaka wanasimba wameona usajili wa dirisha dogo ambao tumeufanya umeanza kutulipa. Tumemuona hii leo mashine ya magoli funga funga, hajafunga bao lakini ameweza kutengeneza nafasi, na hiyo ndio maana ya mashine. Mashine kazi yake ni kufunga na kutengeneza. Leo amefanya kazi moja ya kufunga, Fred Michael funga funga. Lakini vile vile tumeona Pa Omar Jobe magoli mengi, ameanza goli lake la kwanza dakika 45 goli moja. Lakini tumeona mwendelezo mzuri wa Saleh Karabaka, funga mkwaju mmoja wa maana kweli kweli. Lakini jambo la kufurahisha sana hii leo, tunazidi kumuona Ladack Chasambi akizidi kuimprove. Huyu mtoto ni wa Ulaya kabisa kabisa. Yaani nimeelewa kwa nini watu walikuwa wanalia kuhusiana na Ladack Chasambi kwenda Ulaya. Ni mtoto ni Ulaya material kabisa Ladack Chasambi. Mtazame kwanza umri wake mdogo, lakini namna ambavyo anajiamini akiwa na mali, akichukua mali, namna ambavyo anamfuata mpinzani, namna ambavyo anamtambuka mpinzani. Tazama nguvu zake alizokuwa nazo baada ya kula vizuri, baada ya Kuja Simba Sports Club. Tazama namna ambavyo
Kule mwanzo alikuwa hali vizuri, maana umesema baada ya kuja Simba Sports Club.
usinigombanishe na tunaanza kumzungumzia Ladack Chasambi kutokea hapa Simba Sports Club. Amekula vizuri siku mbili hizi, na hata ukimuona body morphology yake amekaa kiuchezaji kabisa Ladack Chasambi.